Ng'urai amu esir Enkai ai embae ng'ejuk.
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 Ng'urai tekimokowua, ng'urai embae ng'ejuk.
Ng'urai amu esir Enkai ai embae ng'ejuk.
Ng'urai
Amu esir Enkai ai embae ng'ejuk.
Ng'urai
Amu esir Enkai ai embae ng'ejuk.
Ng'urai
Amu esir Enkai ai embae ng'ejuk.
Ng'urai
Amu esir Enkai ai embae ng'ejuk.
Ng'urai
Amu esir Enkai ai embae ng'ejuk.
Ng'urai amu esir Enkai ai embae ng'ejuk.
Ng'urai amu esir Enkai ai embae ng'ejuk.
Ng'urai tiatua ena tumo, ng'urai embae ng'ejuk.
Ng'urai amu esir Enkai ai embae ng'ejuk.
Ng'urai amu esir Enkai ai embae ng'ejuk.
Ng'urai amu esir Enkai ai embae ng'ejuk.
Ng'urai
Amu esir Enkai ai embae ng'ejuk.
Ng'urai
Amu esir Enkai ai embae ng'ejuk.
Ng'urai
Amu esir Enkai ai embae ng'ejuk.
Ng'urai
Amu esir Enkai ai embae ng'ejuk.
Ng'urai
Amu esir Enkai ai embae ng'ejuk.
Jina langu ninaitwa Nangidare Lengai Laiza. Mimi ni mkurugenzi wa taasisi inayojulikana kama Ewang'an Maasai Foundation yenye ofisi zake wilayani Longido. Unaweza tu ukajiuliza Ewang'an ni nini? Ewang'an ni neno la Kimasai lenye maana ya mwanga au mwangaza kwa lugha ya Kiswahili, na kwa Kiingereza unaweza ukasema light. Lengo kuu la kuanzisha Ewang'an ni kuwainua na kuwasaidia wasichana na mabinti wa jamii ya Kimasai, na tunaweza pia kusema wanawake waliokatiza masomo kutokana na mimba na ndoa za utotoni. Lakini sisi tunaangalia umri fulani. Tunaanza na umri wa balehe mpaka miaka 30. Na katikati ya umri huo mpaka sasa tuna vijana au wamama 22 ambao tuko nao katika kikundi na wana vipaji mbalimbali kusema kweli. Kuna ambao ni washonaji, kuna waimbaji, kuna ambao wanaweza wakasema stori nzuri sana za Kimasai na kuwaambia watalii. Na lengo kubwa la kuanzisha kikundi hichi ni kuwakutanisha wao na watalii, tukiamini kwamba licha ya kwamba wamekatiza masomo, kwa elimu hiyo hiyo walionayo wanaweza kuitumia na wakasaidia familia zao. Na katika kundi hili wengi wao sana wana watoto kuanzia watatu kuendelea na umri wao bado ni mdogo. Kwa hiyo tunaamini bado wana nguvu nyingi, ni wajasiri na bado wana uwezo, na wana uwezo pia wa kufundishwa kuchukua na kuadapti na kuweza kuvitumia vitu hivyo katika maisha yao. Hili kundi kwa ujumla wake kama tunavyoliona hapa limekwisha kupokea watalii wageni 12 kutoka nchini Canada, waliwahudumia, walikaa pamoja nao, walishona nao shanga. Kwa hiyo ni kundi ambalo tayari limeshapata uzoefu huo. Lakini tunaweza tu tukasema ukweli, changamoto ambayo wanapitia kwa sasa ni changamoto ya kutokuwa na shanga, kwa sababu shanga ni bei ghali sana na wengi wanajua kushona vizuri sana, lakini changamoto sasa wanayokutana nayo ni kupeleka bidhaa zao sokoni zikanunuliwe moja kwa moja, kwa sababu unaweza tu nikakufafanulia, soko la ushanga limefikia mbali sana na kuna vitu vinaitwa finishing katika ushonaji. Kwa hiyo changamoto ya pili ukiachana na hiyo changamoto ya ushanga ni changamoto ya ufanyaji wa finishing katika ushonaji. Lakini ni vijana na ni mabinti wenye ujasiri mkubwa sana na ambao wana uwezo mzuri sana wa kushona na ambao bidhaa zao zinaweza kwenda katika masoko mbalimbali ya kimataifa. Sisi kama Ewang'an, kitu ambacho tunapenda sana kusema siku ya leo ni kupata wadau mbalimbali, mashirika yanayoangalia ukombozi wa mwanamke sasa anayekaa pembezoni, hasa mwanamke wa kijijini ambaye alishaipata fursa ya shule, alishaona shule ikoje, lakini kwa changamoto tu ndogo akajikuta amerudi nyumbani.
Tunaomba sana watushike mkono, watutazame, tuweze kupata hizo shanga, tuweze kupata hizo training ili basi tukapate kujikomboa kiuchumi. Lakini licha ya hapo, hatuwezi tukabaki tu katika jambo moja kwamba tutasubiri watalii waje, tutasubiri tuwauzie. Hapa kuna watu ambao ni wajasiriamali, kuna watu ambao ni washonaji, ni mafundi cherehani. Kwa hiyo hata wakipata hizo cherehani basi wanaweza wakashona nguo mbalimbali na bado tukaziuza kwa watalii. Lakini licha ya hapo, wana uwezo pia wa kutengeneza vikundi hapa hapa ndani wakajipatia mitaji, basi siku ambazo hakuna watalii wakaenda sokoni wakauza bidhaa mbalimbali. Lakini tukija kuangalia katika changamoto kubwa inayokabili kijiji hichi ambacho wanaishi ni ukataji wa mkaa. Watu wengi sana wanakata mikaa katika eneo hili wakitegemea kwa ajili ya kuni. Lakini hichi kikundi chetu tunaweza tukapewa mafunzo ya utengenezaji wa mkaa kwa njia ya kisasa na tunaweza pia tukauza hapa, bado kuna soko kubwa. Kwa hiyo tunavyoliona kundi hili tusilitazame kwa picha ndogo tu ya kwamba hawa ni washonaji au wanapokea tu watalii. Tunafahamu kwamba kazi za utalii zinakuja kwa, wanasema season. Kuna kipindi watalii ni wengi, kuna kipindi watalii ni wachache. Lakini katika kundi hili tunaweza tukawajengea uwezo. Kwa mfano tunaweza tukaangalia changamoto sasa hivi ya kimazingira, watu wamekatazwa kukata mikaa. Tunaweza tukajengea kundi hili uwezo na tuna matamanio hayo waweze kufundishwa jinsi wanavyoweza kuchoma mkaa wa kisasa, kwa sababu wako maeneo ya kijijini ambayo watu wengi wanategemea mkaa na kuni. Kwa hiyo kundi hili linaweza likapokea elimu hiyo. Lakini kingine pia wana vipaji, kuna waimbaji hapa wazuri sana. Kwa hiyo tunaweza tukatumia nafasi hii au kundi hili kuibua vipaji vilivyoko katikati yao. Lakini licha ya hapo, wanaweza wakapewa fursa za mikopo mbalimbali, wakapata pesa na siku za minada na siku za kwenda sokoni wakaenda wakauza na kujipatia kipato. Kwa hiyo ni kundi ambalo linahitaji kuwezeshwa, ni kundi ambalo liko katika jamii, ni kundi ambalo kwa muda fulani lilisahaulika, lakini sasa tunaliibua. Tunataka jamii ilione kwamba lipo, lina uhitaji, lina familia, linapitia changamoto za maisha kama wengine wanavyopitia, na pia lina uwezo mkubwa wa kuadapt yale watakayofundishwa. Wana uwezo mkubwa sana wa kushika yale ambayo wataambiwa na kujitegemea. Kwa hiyo kwa kweli tunawakaribisha wadau mbalimbali na hatuongei na watu wa mbali. Tunajua watu wa wilaya Longido watatusikiliza, watu wa mkoa wa Arusha watatusikiliza, popote pale ulipo tunaweza ukatusikiliza, ukatuona na ukatushika mkono kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia tunapokea watalii jamani. Tunawakaribisha wale wote ambao ni matour guide, matour operator, watupatie wageni. Ukimleta mtalii kuja Ewang'an, haji tu kujifunza mila ya Kimasai, lakini anajifunza mila ya Kimasai, hapo hapo anamuinua mama, hapo hapo anamuinua binti na familia yake inakwenda mbele. Kwa hiyo hapa tunafanya utalii ambao unasaidia jamii. Badala ya kuja tu na kuondoka, unakuwa umekuja na umeacha alama kwenye maisha ya watu wa jamii hii. Karibuni sana na asanteni.